Shalom, shalom.
Shalom.
Ninakusalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Nayeongea nawe naitwa Leonard Barongo, ni mzee wa baraza la kanisa ENCC Mji wa Bwana. Tuko katika madhabahu ya ENCC Mji wa Bwana kwenye studio, tukija kushirikisha kile kitu muhimu na aghalabu kupatikana, ni nadra kupatikana, ile Marriage Summit ambayo itafanyika tarehe 7 mwezi wa 7 pale Tanzanite Hall Kimara. Nini dhumuni la Marriage Summit? Marriage Summit ni kurudisha uhai wa ndoa au kuimarisha uhai wa ndoa. Kila mmoja hapa alipo anajua ndani ya ndoa yake kuna mapungufu gani, kuna machungu gani na kuna furaha gani. Kwa hiyo tunakukaribisha ili uje uchangie, ulete furaha ulionayo huko na wengine wapate, na yale machungu ulionayo yapone. Naongea nawe kama nilivyosema, Leonard Barongo, mzee wa kanisa na mzee wa baraza. Kushoto kwangu ni Mama Barongo, mke wangu Juliet, na baba yangu wa kiroho Bishop Manasse DM na Mama Manasse DM. Tuko hapa kukupa vionjo vichache ujue maudhui na sababu ya kuwepo kwa siku hii.
Amen.
Jambo la msingi ni wewe kuzingatia, usikose. Ni tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2022. Ukumbi ni Tanzanite Kimara. Muda ni kuanzia asubuhi saa 3 mpaka tutakapomaliza. Kumbuka, unakuja kama sehemu ya kupumzisha mwili wako, akili yako baada ya kazi za siku za wiki nzima. Ni siku tumechagua ya sababu siku ya 7/7 ili wewe uje na mpenzi wako na mwenza wako mje mkaburudishe akili, akili uishwe upya, ndoa iwe mpya. Ili na nyinyi mkawe mabalozi wa Mungu kujenga ndoa za watu wengine. Mkaribishe na mwenzako. Gharama tu, hakuna gharama kwenye tukio hili, ila kuna uwezesho. Kuna uwezesho. Kama nilivyosema, huu ni mtoko, ni mtoko maalum ambao unatokea nadhifu. Wewe na mpendwa wako, weka pembeni mlikwazana jana juzi, weka pembeni. Sikia sauti hii, itakusaidia sana. Weka pembeni, jana mlikwazana, juzi mlifanya hivi na hivi, weka pembeni. Jinyenyekeze, mrudishe katika hali ya upendo, ili umlete mpenzi wako apate kupona. Uwezesho utakuwa ni changizo la 80,000 tu, ambalo najumuisha ukumbi wa kisasa kama tulivyokuambia, ukumbi wenye kiyoyozi na kila kitu. Unakuja wewe na mama mnaburudika. Chakula kwanza, breakfast saa 3, mchana chakula na jioni chakula. Chakula safi kilichotulia, sio chakula mali chakula, hapana. Chakula safi. Nikisema chakula safi na unaelewa chakula safi, kwa sababu kwako unakula chakula safi. Kwa hiyo karibu, na hakikisha share kadri inavyotakikana na walio wengi, ili ndoa hizi zikomboke.
Amen.
Karibu kusikiliza mada hii fupi ipate kukujenga. Amen.
Amen.
Sasa sijui nianzie huku au nianzie huku, lakini baba, mimi na swali moja tu pale mama alikuwa amemalizia wakati ule kipindi kilichopita kile kuhusu mtu wa tatu.
Karibu.
Unajua ndoa ni watu wawili, mke na mume. Huyu mtu wa tatu anasimama katika position gani kwenye ndoa? Kwa sababu hapa naondoa watoto. Watoto ni sehemu ya ndoa, huwezi kuwatenganisha. Lakini ongelea huyu mtu wa tatu anayetoka saidi ya kikeni, saidi ya kiumeni, hata rafiki mwingine na jirani. Huyu mtu wa tatu anasimamaje kwenye ndoa? Kanuni zake tumcontrol vipi huyu mtu wa tatu?
Swali la maana sana, mtu wa tatu katika ndoa. Ni ukweli usiopingika kwamba mawe ya ndoa yenyewe yanajengwa na watu wawili. Lakini wakati unapoenda kuchumbia binti, unamkuta yuko na network ya watu, yuko na marafiki, yuko na ndugu, yuko na baba na mama.
Kuna roho ambayo huwa tunaiita the domineering spirit, watu wale ambao wanageuka kuwa watesi wa wenzi wao. Kitu cha kwanza wanachokifanya huwa ni kumtenga mwenzi wake na watu wale ambao aliwakuta nao. Wakati unamchumbia ulimkuta na baba na mama na walikuwa nao vizuri, na sasa umeshamuoa au umeshaolewa na yeye, unataka kumfarakanisha na wale wazazi. Ulimkuta akiwa na marafiki na ukampenda akiwa na marafiki wale, hakukuwa na tatizo. Leo hii kwa nini unamtenga na wote, kwamba baba hafai, kaka yako hafai, rafiki yako hafai, hata ile kazi yako iache? Mwisho ndo mbaki wawili. Okay, ukisha kumfarakanisha na wote hao mkabaki wawili, hapo ndipo ndoa inakuwa ndoa. Tazama mwisho wa watu hao wanaodhani wanaweza kuepuka dunia ya nje ili wabaki wakiwa wawili, huwa hawawi salama hata siku moja, kwa sababu kuna roho inayomtaabisha huyu mmoja, na hii roho inataka kukontrol maisha ya mtu huyu vibaya na imtumikishe kwa namna ambayo huyu mtu hatakuwa na namna yoyote ya kupata msaada wowote huko nje. Ndipo unapokutana na watu ambao yeye ana kazi ya mshahara wanamlipa shilingi 330,000. Mke ana kazi analipwa shilingi milioni 4, na anaanza kumwambia wale mabosi wako wafai na nini, ile kazi iache, kwa sababu analinda ndoa, anaacha kazi kwa sababu ameambiwa hawafai. Kumbe ni hali ambayo huyu mwingine yuko insecure. Kwa tunachokisema hapa ni kwamba ni lazima kila mmoja awe na ujasiri wa kutosha kwenye ndoa, kwamba unaweza kuwa na watu wote walio marafiki ambao ni wema, na wewe uwe na ukomavu wa kujua kwamba kuna wale wasiofaa hao, hata kama ni wale wa ndugu zetu wa damu, wawe ni kaka awe ni dada. Sisi tunajuana kwenye familia kwamba huyu ni mlevi sana, usimwamini umbali huo. Utaona kama anakuamini ni yeye mwenyewe ambaye ni mke wako, ni yeye mwenyewe ambaye ni mume wako, atakueleza madhaifu ya kwao kwamba huku kwetu tukifika weka begi lako vizuri, akiingia fulani sio mzuri. Kwa sio wewe uanze kumwambia achana na wale, yeye anawajua kuliko wewe. Hiki ndicho tunachosema third party hawaepukiki, lakini kuna hekima ya jinsi ya kudeal nao na kuwawekea mipaka wasiwaathiri. Amen.
Amen.
Ni kweli baba umeongea vizuri, lakini bado hujahiti kwenye ile swali langu pale lilipo. Hiyo yote tunajua kwamba ukienda kuoa watatoa mahari, watafanya shughuli na wataonyesha tambulisho hao wote, utajua ni jamii yake, na atakuja kwenu atatambulishwa, atajua ni jamii yake. Hao huwezi kuepuka. Na kuepuka kwao ni kama ulivyosema, atakutahadharisha kwamba huyu hivi, huyu hivi, huyu hivi. Lakini tunapokuja kwenye maisha ya ndoa, ndani ya mahusiano ya ndoa, wewe mke na mume na watoto wako, wale third party, je, wana mamlaka ya kuingilia ndoa?
Hapana. Mara zote huwa nimesema hii kwamba mahala pao ni mwisho sebleni, wanapotoka kutoka kokote watokako wanaishia sebleni. Na utawahendo vipi kwa njia iliyo sahihi? Wewe ambaye ni mume, ukijua kwamba kuna watu waliotoka nyumbani kwa upande wako ambao wana matatizo, usiruhusu mke wako kupambana nao. Wewe pambana na wale ndugu zako mwenyewe kumtetea mke wako. Wewe mke ambaye unajua kwamba hapa kuna watu ambao mimi siwezi kuacha mume wangu apambane nao, ukikuta kwamba una baba mkorofi ukaacha huyo baba aanze kujibizana na mume wako, ujue wewe mama umefanya kitu hatari. Acha mume abaki chumbani, mwambie naomba dakika chache niongee na baba, na umwambie baba, hii nyumba ambaye ndiye baba wa nyumba hii ni mume wangu, na nataka aheshimiwe kwa mipaka ile ya mume. Watu hawa wakiwa katika misingi ya kujua kwamba hii ndoa wanafungamana pamoja, haitakuja kupandiwa chachu yoyote ya kuwaharibu watu hao.
Mara nyingine ninatoa ushauri kama kuna jambo la kuwasaidia watu hao, wewe ambaye ni mume, wakija watu walio ndugu zako, mpatie mke wako fedha zote, ndio wapatie, hata kama ziko kwenye mfuko wako, waambie mtachukua kwa mke wangu. Na inapofika vile vile katika suala zima la familia ya mke, acha mke aionyeshe familia yake ile recognition kwamba yote mnayoyaona ni mema, tunayapokea, hata kama mke yeye ndio anayebeba, anapata labda mapato mengi ya katika familia, lakini amuweke huyu mume mbele kama mtu atakayeheshimiwa siku zote. Huwa inakuwa ngao yenye nguvu katika familia hiyo. Amen.
Mwisho, kabla sijapisha wengine kuwapa nafasi kwenye swala la uchumi, huyu third party wana categories, baba, mama, ngoja niweke pembeni, au wengine hawa. Umemsaidia mara ya kwanza, ukamsaidia mara ya pili, huoni badiliko na upande wa kiumeni, lakini huyu huyu anaweza kupeleka mashambulizi upande wa mkeo, wakati anajua kabisa kwamba mkeo hajahusika wala wewe hujamshirikisha kuhusu habari ya hiyo hela. Je, watu wa aina hii, third party wa aina hii, kitu gani kifanyike? Aidha kuwaondosha kabisa kutoa mfarakano, au jinsi ya kuwatreat, watreatiwe namna gani? Kwa sababu ni wengi katika jamii watu wa aina hii.
Bahati mbaya, jamii kubwa ya Kiafrika huwa haielewi kuappreciate msaada wanaopewa na ndugu ambaye si wajibu wake kuwasaidia. Moja ya nyakati nimesikia kisa cha mtu aliyetoka kijijini kwa ghafla, kaja kwa mtu siku ya Ijumaa, na huyu mtu akampatia kama shilingi 360,000 hivi. Akatoka hapo kaenda kwenye kahoteli fulani kwenye genge. Sasa anaongea amekasirika, anaongea kwenye hadhara. Mbona umekasirika hivyo? Anaulizwa na ndugu mwingine. Anasema si hawa watu matajiri hawana mioyo, yani mimi nimekuja ana hela nyingi alafu ananipatia mimi 360,000 tu. Huyu ndugu mwenye akili akamuuliza kwamba hivi ulimpigia kuwa unakuja? Akasema hakuna. Akamwambia si ushukuru kwanza umemkuta. Na umemkuta kwa ghafla akakupa 360,000 alafu unaondoka una uchungu wala ushukuru. Kuna hii mentality ambayo mtu akijijengea kama vile Mungu alikubariki na kitu, kwa hicho alichokubariki alikubariki kwa ajili yetu. Hapana, huo sio mtazamo sahihi. Kwa nini Mungu asikubariki na wewe ili na wewe uwe baraka kwa wengine? Kuna namna ambayo watu inawapasa kubeba moyo wa kushukuru. Mtu huyu asiyekuwa na moyo wa kushukuru hautaweza kumsaidia. Kwa nini? Na hakika huwezi kumsaidia kwa sababu hata Mungu alishindwa kuwasaidia watu wasiokuwa na moyo wa shukrani. Moyo wa shukrani ukipotea, sio tu kwa third party, hata kwa mwenzi wako huyo mwanandoa mwenyewe, kama hana moyo wa shukrani ndani yako, unajikuta umepandisha mlima ambao huwezi kumtosheleza kwa chochote. Kwa mtu yoyote ambaye atapokea chochote kutoka kwa wanandoa na asiweze kuwa na kuonyesha thamani kwamba watu hawa wamepanda yaliyo mema kwake, akawatakia yaliyo mema, mtu huyo afungiwe milango nje mpaka atakapotambua kwamba anahitaji kufuata njia zilizo sahihi, kwani shukrani hufungulia mahusiano yenye nguvu zaidi kwa maisha ya watu.
Asante Baba Askofu. Mpendwa mtazamaji, umesikia vionjo tu hivyo vichache, maswali yangu matatu kwa Baba Askofu. Sasa siku ya shughuli je, itakuwaje? Kaa sawa, jiandae, mwambie na jirani yako.
Amen.
Kama nilivyosema, hakuna gharama, kwa maana hakuna kiingilio, ila kuna ile changizo la kukuhudumia. Hakuna harusi ambayo tuchangie tukienda kwenye harusi. Hata mbio za mwenge wanachanga ya mafuta. Sasa hii wewe unatoa 80,000.
Na wewe ni shahidi, tukienda kwenye mitoko yote ya kawaida huko 80,000 haiwezi kutosheleza kwa milo minne.
Mm.
Hapo unapata chai, unapata chakula cha mchana, unapata chakula cha jioni na unapata chakula cha neno.
Mm. Mm.
Milo mingapi?
Mm.
Kwa hiyo kaa tayari na usiwe mchoyo, mwambie jirani yako hii si kitu ya kukosa, hujawahi kusikia popote.
Kabisa.
Ilipita ya kwanza ukuhudhuria, lakini nakwambia ya pili usikose.
Amen.
Amen.
Mama Askofu,
Karibu.
karibu kwa swali.
Amina.
Swali lolote ulize baba.
Haleluya.
Amen.
Mimi baba niulize swali kwa upande wa tendo la ndoa.
Mm.
Huwa kuna kesi nyingi zinatokea kwa wanandoa wakilalamika, wengine wakisema waume zao hawatosheki, kwamba wanakuwa na tendo la ndoa la muda mrefu ambalo linawachosha, yani kwamba muda mrefu, yani wanatumia muda mrefu, na wengine wakilalamika kwamba waume zao wanakuwa wanafika kileleni mapema kabla ya wengine, kabla ya mke wake.
Mm.
Hii inakuwaje? Kwa nini watu wengine wawe na hiyo hali ya kuwa na uwezo wa kwenda tendo la ndoa kwa muda mrefu, masaa mengi, hawachoki mpaka mwanamke amechoka, lakini anaendelea? Kwa hiyo tuangalie hii kwamba inasababishwa na nini mtu asiwe na kiasi.
Ya, hili ni jambo la ni kati ya kesi zilizo muhimu sana katika suala zima la wanandoa. Na ukweli halisi wa mambo ni kwamba sababu iliyo kuu ya watu kuwa na ndoa ni tendo la ndoa. Kama ni fedha ungeweza kuzipata kokote kwingine na ukaendelea na maisha. Kama ni vinginevyo vyovyote vile ambavyo watu huweza kuishi, lakini kwa nini watu wanakuwa na ndoa na ndani ya ndoa mnakuwa na chumba chenu maalum kama wanandoa, na watu wote wa familia wanajua kwamba mko na chumba chenu maalum, ni ili kusudi wakati wowote mnapohitajiana muwe na uhuru wa swala hilo la tendo la ndoa. Sasa kuna kile ambacho tunakiita physical compatibility, yani uwiano katika yale ambayo ni nguvu za mwili. Wengine huweza kuchochewa na roho za kimapepo, kuna kuwako na demonic influences. Hii huwa ikitokea, lazima mmojawapo katika ndoa atakutana na mateso, atakuwa katika wakati mgumu wa mateso. Na hii ndio sababu kati ya yote tunayoyafanya siku ile ya Marriage Summit ni pamoja na maombi, ili yale ambayo ni tatizo lenye misingi yake katika roho upate jawabu lake.
Amen.
Na kama ni physical compatibility, kwa maana uwiano tu wa nguvu za kiroho, hakuna namna ambayo mnaweza kupishana umbali huo, hakuna. Ni suala la mwanamume kujiandaa au mwanamume kumwandaa mwanamke, na mtakutana kwenye njia ambayo kila mmoja atakuwa na fursa ya kufurahia suala zima la tendo la ndoa. Kwa hivyo ukiondoa ndani ya roho ile ya uovu, kuna wale wanaume ambao huwa ndani yao wamepagaliwa, wanasikia furaha akifanya tendo la ndoa kwa lengo la kumtesa huyo anayefanya naye tendo la ndoa. Hiyo huwa ni aina ya kifungo, ni giza baya kabisa. Usipofunguliwa, maisha yako yako kwenye gereza baya na unahitaji kufunguliwa kwa upesi. Kwa hivyo kukiwako na physical compatibility au kukiwako na kupishana kidogo, ni maelekezo kidogo mnayoyahitaji ya jinsi ya kusaidiana ili muende katika njia iliyo sahihi pamoja, na kila mmoja atafurahia tendo la ndoa. Msingi na uzito wa pointi ambayo nataka uizingatie, suala zima la tendo la ndoa huwa linaashiria unamkubali vipi mwenzi wako.
Wote watamuona akiwa amependeza, ametengeneza nywele vizuri, ametengeneza sio, ameweka rangi za kucha, huyo amevaa makoti mazuri ya suti, yuko nadhifu. Wewe utamuona kwenye kona ile ambayo ni dhaifu kuliko wengine wote. Na wakati wowote ambapo sasa mtu anakuwa na hiyo embarrassment, anakutana na hali ya kufedheheka kwenye tendo la ndoa, ni kwa kiwango gani wewe mwingine unambeba kiasi cha kumwonyesha kwamba thamani yake alionayo kwako yeye ndiye utoshelevu wako na si kingine. Na kwa hivyo mtu yoyote ambaye hapati utoshelevu sahihi au anatendewa hiana, kutendewa hiana ni neno la kibiblia, kutendewa isivyo, huwa ana develop uchungu, na ule uchungu unapelekea mtu kwenda kutafuta tafsiri ya utu wake yeye ni nani mahala kwingine kokote. Ili hiyo isitokee, njoo kwa kina tutaongelea na hizo zinazohusiana na compatibility, yani uwiano, na na hakika kabisa ya kwamba maisha yako yatabadilishwa ukawe mpya.
Asante sana.
Amen.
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 Asante sana baba kwa majibu.
Amen.
Mpendwa mtazamaji, hivi ni vionjo tu.
Mm.
Sasa wewe mwenyewe umesikia maswali machache yaliyoulizwa mpaka sasa hivi na majibu yaliyotoka.
Mm.
Sasa tafakari, siku hiyo ni siku nzima. Andaa maswali yako. Mama andaa maswali yako, baba andaa maswali yako. Msionyeshane hayo maswali, nyie leteni madhabahuni. Hiyo itakuwa ni starehe, siku ya kustarehe, lakini madhabahu ya Bwana. Kwa sababu mtatendewa visivyokuwa vya kawaida na mtamshangaa Mungu.
Amen.
Wewe andaa maswali yako, njoo na maswali yako mama peke yako na baba peke yako, mtayakabidhi, yatajibiwa. Hakuna atakayetaja jina fulani alisema swali hili, hapana.
Mm.
Yatajibiwa ili yaokomboe walio wengi. Kwa sababu swali lako wewe wanalo watu zaidi ya 100 ndani swali hilo hilo, lakini hawana majibu. Mama Barongo, najua una mengi ya kuuliza. Karibu.
Amen.
Asante.
Nashukuru. Mimi labda swali langu moja tu ambalo linalenga wasikilizaji wetu wasaidie. Akina mama wengi kwa sababu ya machungu katika ndoa zao, wengi wamefikia mahali wakaziacha ndoa zao, na wanaume wengine wanajaribu labda kuwarejesha, lakini mwanamke ameshaondoka, ameondoka. Ili kongamano tunawezaje kuwasaidia wamama hawa? Kwa sababu ninavyoona mimi, kama wengine wakiruhusiwa kuja wakasikia yale watakayoyasikia pamoja na maombi, ndani yao wenye uchungu unaweza ukaondoka na wakawa na ndani yake kitu cha kwenda kwa mume wake, na anapokwenda kule atatengeneza, kwa sababu atakuwa ameshajifunza mambo mengi ya kujenga ndoa. Na mwingine anaweza akatambua kwamba tatizo ni yeye kulingana na yale tutakayofundishwa. Kwa hiyo swali langu ni kwamba tunawapaje nafasi na wao waweze kuhudhuria?
Mm. Yeah, ni kweli. Vipengele viwili nitagusa vya swali hili. Kipengele cha kwanza ni swala zima la majeraha ya moyoni katika ndoa. Tambua kwanza kwamba wakati unapokuwa na ndoa iliyo nzuri, kila unachompa mwenzi wako sio kwamba anastahili, ila wewe ni zawadi ya Mungu kwa maisha yake. Hakuna anayeweza kukulipa ili kuwa mke, hakuna anayeweza kukulipa ili kubeba majukumu hasa ya kuwa mume na baba katika familia. Na kwa sura hiyo utatambua kwamba unachokitoa unakitoa kwa sababu furaha yako ni kukitoa kwa huyo mwenzi. Na kwa sura hiyo hiyo sasa, ukiwa na ndoa ambayo haikuwa nzuri, yani umejeruhiwa, umeharibiwa moyo, ukajeruhika, ukaiacha ndoa. Kama ndoa ilipokuwa bora, uliokuwa unayatoa yalikuwa ni zawadi tu. Nenda umbali ule wa kufika mahala pa kujua kwamba hata ukiwa umejeruhiwa, yale unayoweza kuyatoa kwa mwenzi wako bado ni zawadi tu, Rudi katika moyo ule. Katika summit hii, waandaaji timu nzima ya ile kamati ya Marriage Summit wamekuwa na hiyo provision, wamekuwa na kipengele ambacho wakiwasiliana nao wakakuzingatia, wanaweza kukuruhusu kuhudhuria hiyo summit. Wanaweza kukuruhusu kuhudhuria hiyo summit wewe mwenyewe bila ya kuwa na mwenzi wako hapo. Kuna hizo provisions, arrangement ambazo wanaweza kuandalia. Amen.
Baba, kwa kumalizia au kama sio kumalizia, nimemsikia mabishop na mama hapa maswali yao. Kuna swali likanijia katika tendo la ndoa. Kama ulivyosema, wengine wanakuwa na mapepo, ile hali inakuwa sio ya kibinadamu, sababu mkifanikiwa kufikishana kileleni nadhani inakuwa imetosha. Lakini sasa kuna hali ya mmoja wao kuwa mdhaifu, labda ana nguvu za kiume za kutosha, ana maradhi labda, au mama kama alivyosema, mwanamke ashirikishwi kwenye mambo mengi, kama ulivyosema mawasiliano, uchumi yeye mpaka ila chumvi nao ni mbinda kuipata mpaka aombe. Ndugu zake wakiwa na shida kule nyumbani, leo mpaka akae wiki tatu akipanga jinsi akamwambia mume ampate hiyo 2000 na mambo kama hayo. Hayo yote ni maumivu. Hasa mtu ambaye kwa mfano ana udhaifu fulani, kwa hiyo nguvu zake za kiume sio za kutosha, na mama huyu hana neema hiyo ya kuendana na mtu wa aina hiyo. Kwamba mtu wa aina ile niende 1 2 3 4 mpaka atafika sehemu fulani atalizika, labda hana hata neema ya sauti ya kauli tu. Sio tufundisha kwenye ile pita ile second na vivyojo vingi watakosa raha wakija wasikie wenyewe, lakini ulitupa kama aina 200 sijui za mapenzi, aina kama 200 za mapenzi.
Yeah.
Sasa mama huyu mume wake anamtamani na anajaribu kujiandaa tangu asubuhi, anapambana kujiandaa kwamba leo mke wangu afurahi, mke wangu afurahi, mke wangu afurahi. Lakini akija kwenye hatua ile anakuta mama hana maandalizi ya kibinafsi yani. No, labda anatumia lugha nyepesi, anambia leo natamani nikukumbatie. Labda kuna watoto sasa anatamani nikukumbatie. Sasa anamkumbatia kile ni ishara kwamba anataka mapenzi. Yule mama ile knowledge hana au inamuingia kikawaida kawaida, hana maandalizi. Je, hali kama hiyo inapomkuta aidha mwanamke au mwanamke mmoja yuko wiki, wafanye nini?
Hii ni sehemu ya yale ambayo naamini Mungu atatupatia muda wa kugusa kwa kina, kwa kuwa ni sehemu ya mada zilizoko katika dara yetu, kwamba tutakuwa tukigusa mambo haya. Lakini pande zote mbili, kuna wanawake ambao wao huwa hawasikii kabisa kuwa na hamu ya kuwa na tendo la ndoa kabisa. Maisha yao yote wao hawaelewi huwa inamaanisha nini. Kuna wanamna ile wako kwenye kifungo kile kile kama wale wengine ambao wako kwenye kifungo cha nguvu zile za kimapepo. Lakini sababu za mwanamke kwenda kwenye tendo la ndoa na sababu za mwanamume, naongelea sababu za nafsini, huwa ni sababu mbili tofauti. Mwanamke anapokwenda kwenye tendo la ndoa anamaanisha, anakwambia kwamba nimekubalika kwako, wewe utanilinda, wewe utakuwa ngao yangu. Hiyo ni acceptance. Wakati mwanamume anapokwenda kwenye tendo la ndoa, yeye kwake ni celebration. Mwanaume kama yuko na stress, anatakiwa kulipa kodi ya nyumba kesho, kama sivyo anatolewa nje. Ukikuta huyu mwanaume anasema anahitaji tendo la ndoa, akili zake hazifanyi kazi vizuri, kwa sababu ndani ya nafsi inayobeba mizigo Mwanaume akienda kwenye tendo la ndoa saa hizo ni kwa sababu anajali mahitaji ya mke wake, lakini hana celebration, hana shangwe saa hizo. Sasa ukikuta mwanaume ambaye ndani yake moyo wake uko tofauti, ndio ile inatokea kwamba anamaliza vibaya, anatokea kuwa na sio mawimbi yale yanayotarajiwa na mwenzi wake. Kwa hivyo mwenzi wake anabaki akiwa na hiyo embarrassment kwamba hajakubalika ipasavyo. Sasa ili haya yote apate kuepukwa na kwenda katika njia zilizo sahihi, kuna kitu huwa tunakiita ndoa ni kuleta share yako 100 kwa 100. Kuna watu wanasema leteni 50-50 zenu, lete 50 na mimi naleta 50, tunakuwa na 100. Kwenye ndoa tunasema lete 100 yako na wewe lete 100 yako. Tukikutana hakuna kilichopungua. Lete 100. Hiyo 50 ukibakiza nyingine unataka kuipeleka kwa nani?
Peleka haleluya.
Kwa hiyo kwenye ndoa ni 100 kwa 100. Kwa hiyo ukileta 100 kwa 100, najua kila kitu kitabalance kutokea kona zozote, kuanzia chumba cha kulala mpaka kwenye mifuko na kwenye maeneo mengine yoyote ya jamii.
Amen, amen.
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 La mwisho kabisa, la mwisho kabisa, kama ndio naruhusu.
Mm.
Mpendwa mtazamaji, hii yote ni kukuletea ufahamu ili unapomshirikisha jirani yako uwe na kitu cha kuweza kumsaidia kuanza nacho.
Mm.
Maana ukimshirikisha tu kwamba kuna seminar sijui na nini hata kuelewa.
Mm.
Lakini hizi paketi tulizokupa ni kwa ajili yako wewe kuchukua kama mbegu ya kwenda kumpata huyo mtu akuja kushiriki.
Amen.
Tafadhali share na kila mmoja wako kadri unavyoweza.
Mm.
Amen.
Baba, kuna hii wanasema kwamba unapokwenda ukubwani zaidi ndio mnakuwa unatamani zaidi tendo la ndoa.
Mm.
Je, hii ni kweli?
Yeah. Ni kweli, na si tu inakuwa kweli kwa sababu za kibiolojia, inakuwa kweli kwa sababu mtu anavyoendelea kukua ana trim off. Kuna namna ambayo kuna jamii kubwa ya watu ambao au inamuacha au yeye anaiacha. Kwa mwisho wa siku anabakiwa na watu wachache ambao wanakuwa ni wa maana kwake. Na mtu unaweza ukawa achana na wengine wote, mwisho wa siku utabaki ukiwa na yule mwenzi wako wa ndoa. Na huyu kama mmejenga misingi iliyo imara vizuri, ule ushirika huwa una attract kile kifungo cha nafsi kinakuwa na nguvu kubwa zaidi.
Amen.
Na moja ya nyakati nilikuwa nikiongea nadhani na wachungaji hapa kwenye kambi mojawapo, kijana mmoja alienda akamuuliza mzee wa miaka 83, akamuuliza, babu, niambie kwamba ulipofikia umri gani uliacha kutamani tendo la ndoa? Na huyu babu akamwambia, katafute mzee zaidi ya mimi kwa sababu mimi sijawahi kuacha. Kwa hiyo hii inakwambia kwamba hii inakwambia kwamba kinachohitajika hapo ni kuwa na nguvu na afya njema. Nyakati zile watoto wote wameenda, hakuna madeni, kama ulivyovihangaikia kwenye maisha umeshavipata, kama kuna ulivyovikosa moyo wako umeridhika, hicho sitakuja ukipata. Vinavyobaki hapo ni nini? Kumwabudu Mungu na uwe na furaha na mwenzi wako.
Amen.
Amen.
Mpendwa mtazamaji, nafikiri umesikia kwamba wazee sio kawacha nje.
Amen.
Hii semina inawahusu.
Sana.
Sio akasema wazee hawa bana, wazee miaka 60. Hapana. Umeshaambiwa watu walipokuwa wazee, watu wengi wanaondoka kwenye maeneo yao na mizigo ilikuwa imebeba mingi ya uchumi na nini inakuwa imeshuka. Kwa hiyo pumziko lake yeye na mwenza wake ndio pumziko lake. Kwa hiyo hakuna uzee kwenye mapenzi. Uwalete hao wazee, washirikishe. Kuna wazee huko wamekaa, wamekosa amani, wamekosa matumaini.
Wamechoka, wanaangaliana tu, ni kwa sababu hawajapata hii vision, hawajapata ya maono. Walete, washirikishe waje. Mama, una swali jingine la nyongeza? Mabishi, una swali jingine la nyongeza?
Hapana.
Hapana.
Tutaendelea siku nyingine.
Baba.
Amen.
Mpendwa mtazamaji, tunakushukuru kwa muda wako.
Amen.
Tunakukumbusha tu kwamba hiyo Marriage Summit si kama zile ambazo umezoea kukutana nazo. Hii Marriage Summit inaokoa nafsi, mwili na roho. Usiikose.
Amen.
Ukumbi wapi? Tanzanite, Kimara.
Mm.
Ni siku ya sikukuu ya Sabasaba, tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2022, mwaka huu.
Mm. Mm.
Hakuna foleni, hakuna matatizo tangu asubuhi. Wewe jikrimu, mtayarishe mpenzi wako wa kike na wa kiume, mtayarishe, mtafutie suti nzuri, kaeni safi. Huu ni mtoko.
Amen.
Hamji ibadani. Hii ni ibada ndani ya mtoko. Yaani unakula chakula cha aina ngapi? Breakfast, cha mchana, cha usiku, unakula na neno. Biblia inasema neno ndio chakula cha roho.
Mm.
Njoo upoze roho yako. Njoo urenew roho yako.
Amen.
Amen.
Mwambie na jirani yako, mwambie na ndugu yako, kaka yako, mdogo wako, wote waliooa waambie. Hasa vijana, hiki ni kitu muhimu mno kwenu. Mnataabishwa na vitu vidogo sana kwenye ndoa. Njoo upone. Baba, karibu.
Hebu tunyooshe mikono yetu kuwaelekea watazamaji hawa. Baba, ulinena ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Mm.
Wameokolewa lakini hawana maarifa.
Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Na wale wengine wametengwa mbali na wokovu, lakini malango yako wazi.
Mm.
Ndoa zao zisiishie kuangamia kwa sababu ya kutokujua, kwani hukutuacha bila ya kujua.
Mm.
Mm.
Yale uliyotujulisha tuko tayari kuwajulisha.
Amen.
Amen.
Na kusihi uwalinde, uwatunze, uwe Mungu mpaji wao.
Mm.
Wahifadhi kwa ajili ya siku ile, kwa ajili ya kizazi kinachofuata.
Amen.
Amen.
Watu wa kizazi hiki wakiwa wanapigwa na mzunguko wa mawimbi mengi ya dunia, ndoa katika mtazamo wa kimila au mtazamo wa kidunia, sasa wapewe mtazamo ulio sahihi, mtazamo wa kibiblia, mtazamo wa makusudi yako ya milele.
Amen. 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 Asante Bwana Yesu.
Ikawe baraka kwa maisha yao, baraka wasioweza kuijutia wakati wowote,
Asante Bwana Yesu.
Mm.
katika jina la uweza la Yesu Kristo. Amen.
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 Amen.